Na Melody Sinzore kutoka upande wa pili. Hii ni Radio Citizen ikiwa chemichemi ya ukweli, mpango mkubwa wa Jambo Kenya, Radio number 1. Na asubuhi ya leo tuko kwa makao ya former Prime Minister Raila Odinga ambaye pia vile vile ni kiongozi wa chama cha ODM, kiongozi wa taifa. Kuna masuala mengi kama taifa Wakenya wanahitaji kujua, maswali mengi imeuliza asubuhi ya leo, na baadhi ya maswali hayo tutakuwa tunaangazia. Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja, manake ashafika asubuhi ya leo na yuko tayari, manake maswali yenu yote yamefika. Karibu sana Mheshimiwa Raila.
Asante sana bwana.
Wakenya wa salamu wamepokea na wakaniambia uliza kwanza mheshimiwa ameona Euro?
Ana?
Umeona Euro?
Ndio, nimekuwa nikiona Euros. Najua mimi ni mwanakandanda.
Yes.
Kwa hivyo kama jana tulitazama mpaka bado usiku wa manane England na Denmark ndio.
Denmark. Finali ni Italy na England. Hapo unaonaje?
Mimi naona namna hiyo, unajua mimi niko na sympathy mingi kwa timu ya Uingereza.
Yes.
Manake tangu mwaka wa 66 mimi mwenyewe nikiwa mshabiki hawajawahi kufika pale umefika sasa. Kwa hiyo mimi nafikiri mara hii tunawaombea kila la heri England.
England. Asante. Tuanze moja kwa moja. Kuna hivi majuzi tu tumeona rege. Unajua mimi napenda kuita rege manake kila mara unasema rege itaendelea. Swala nzima la BBI liko mahakamani, tunangoja uamuzi wa mahakama. Lakini kulingana na vile kesi ilivyoenda, wakati wa mwisho tukizungumza nao ulisema kwamba rege ilikuwa tu half time, gita zina wana tune gita na kadhalika. Lakini wengi wakasema rege imesimama. Kwa hivi sasa tunangoja uamuzi wa mahakama. Rege bado tunayo.
Si ndio? Mimi niliwaambia watu wetu wasiwe na wasiwasi. Tulikuwa na wachezaji wengine walipata majeraha, wanazidi kupata matibabu kule, tuko katika half time, lakini itarudi vile nimesema. Iko sasa, tulienda kwa mahakama ya rufaa na watu wetu vile waliwaona wakili wetu walipeleka mambo yetu wakatutetea vilivyo. Kwa hivyo mimi na hakika ati wale mahakama ambaye ni watu ambayo wana uzoefu na wamesoma zaidi, nina hakika watafanya haki. Ni kama haki itatendeka, na hakika ya kwamba rege itaendelea mpaka mwisho.
Unaposema kwamba ikiwa haki itatendeka, kuna wale wanauliza kwamba matokeo yatakayotokea, kwa mfano waseme kwamba rege isimamishwe ama rege iendelee. Wewe uko tayari kwa matokeo yote ambayo uamuzi wote wa mahakama?
Sisi ni watu ambaye tunapenda demokrasia. Vile navyojua tumetoka shimoni wakati ambayo ilikuwa ukisema ngwe ndani, ulikuwa huwezi kupinga wakati ile ya baba na mama ya chama kimoja. Na sisi tukapigana wakati ile tukawekwa ndani, lakini tukasema mpaka Wakenya wawe na haki ya kunena na haki ya kutenda. Kwa hivyo hii hali ambayo tuko naye sasa, hata hii hali ya uhuru ambayo watu wako naye wanaweza kusema, kutusi na kadhalika, tulipigania, hatuwezi kuyapinga. Kwa hivyo ikiwa kama mahakama itaamua dhidi yetu, tutasema maana yake. Uliona wakati ile ingine wa mwaka 2013 Mahakama Kuu ilipotoa uamuzi, tukasema hatukubaliana na wao, lakini tunaheshimu uamuzi wao. Kwa hivyo hata mara hii wakiamua dhidi yetu, tutasema tunaheshimu, manake hiyo ndio demokrasia.
Kuna wale wanasema kwamba pengine mahakama ikisema rege iendelee, hatuna muda wa referendum. Unaona, kwa mfano upande wa pili mahakama ikaamua kwamba rege iendelee ama BBI tuendelee na mchakato mzima, tutakuwa na muda mpaka wa kufanya referendum.
Muda hiko, manake vile navyojua bado tuko na mwaka moja. Referendum ni kitu ya mwezi moja tu, wiki tatu, wiki nne, referendum inafanyika. Nchi kama Uswisi ni saa nyingine wanafanya mareferendum 5 kwa mwaka moja. Nchi zingine zinafanya mbili mbili huko Ulaya kwa mwaka moja.
Kwa nini Wakenya wasiwezi kufanya referendum moja ndani ya mwaka moja? Wengine ati uchaguzi kuu inakuja na nini. Hiyo haizuii sisi kufanya referendum. Hata kama imefika mwezi wa Disemba, bado tunaweza kufanya referendum.
Kuna wanasema kwamba ikiwa atafanya hiyo referendum pengine itakuwa ni fursa ya rais pengine muda wake kuongezeka. Kuna ukweli kuhusu hilo?
Hakuna mtu ambaye amesema hivyo. Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe amesema hataki hata siku moja iongezwe kwa muhula wake. Kwa hivyo haya yote ni uvumi ambayo wengine wanaeneza hapa na pale. Lakini mimi nina hakika tunaweza kufanya referendum kisha tukafanya uchaguzi.
Mheshimiwa, kuna lile ambalo linasema kwamba wengi wanaona kama kwamba pengine hili swala nzima la BBI ni ajenda tu ya Rais Uhuru Kenyatta nawe Mheshimiwa Raila, na Wakenya wengi wanauliza kwani lazima referendum tufanye hivi? Pengine umezungumzia hili jambo tu, lakini pengine ningependa tutilie mkazo umuhimu wa hii referendum pengine ama BBI kabla uchaguzi wa 2022.
Yaani sio ati referendum kwa sababu ya referendum, lakini referendum inaleta kitu. Yaani BBI imependekeza mabadiliko ya kikatiba, na hiyo sheria inasema mabadiliko ambayo imependekezwa na BBI mpaka idhinishwe na Wakenya wenyewe. Hiyo ndio iko hapo, na hiyo ndio demokrasia. Kwa hivyo hatusemi tu referendum tu kwa sababu ya referendum. Kuna mambo, kwa mfano BBI imependekeza kuboreshwa kwa utawala katika taifa letu, na kupendekeza ati tulete cheo cha waziri mkuu na manaibu wake. Hiyo sio kitu ambayo imetokea tu kwa anga. Ukiangalia ile katiba ya Bomas ambaye tulikaa pale karibu kwa mwaka moja, ilikuwa na muundo hiyo hiyo ambayo iko sasa ndani ya BBI. Yale ambayo tuko nayo wakati huu ilifanywa tu na ati kamati ya wataalam na wabunge wachache walienda kule Naivasha. Hakuna mtu ambaye waliuliza. Walitoa tu maoni yao wakabadilisha ile Bomas wakaweka haya. Kwa hivyo kusema ati oh, jamaa wanaongeza vyeo, wataongeza mzigo kwa wananchi, ati hakuna kitu kama hiyo. Manake waziri mkuu atakuwa ni mbunge. Yeye atakuwa anapata mshahara yake kwa bunge. Yale ambayo atakuwa anapata ya ziada ni tu kwa sababu kazi ambayo atakuwa anafanya kwa upande ya serikali, hata na naibu wake. Tena tumesema imependekeza pale ati mawaziri wengine wawe wabunge, sio wote. Na wale ambao watakuwa wabunge watakuwa sio mzigo, manake watakuwa ni wale wabunge kama sasa wanapata mshahara yao bungeni. Kwa hivyo hii BBI inapunguza mzigo, haiongezi mzigo. Manake wakati huu tuko na wabunge tena tuko na mawaziri ambaye ni watu wametolewa nje, wanalipa mshahara na kila kitu. Kwa hivyo hii muundo wa sasa ni mzito zaidi, ni mzigo kwa wananchi kuliko yale ambayo imependekezwa. BBI imependekeza kwa mfano kuzidisha kwa pesa ambayo itaenda huku mashinani kule kwa counties. Maana yake huduma ni huku huku chini. Kule ndio kuna vijana, kule ndio kuna mama mboga, kule ndio kuna wazee. Wakati huu ile pesa ambayo inaenda huku chini ni kidogo sana, haiwezi kuwezesha zile maserikali kumudu ya mahitaji ya wananchi. Mingi hiyo pesa inaenda kulipa mshahara ya watumishi wa umma katika serikali ya counties. Sasa yale ziada ikiongezwa, maserikali ya counties watakuwa na pesa ya kutosha ya kutoa huduma kwa upande ya kilimo, kwa upande ya miundo msingi, kwa upande ya huduma zingine za wananchi huko mashinani, upande ya afya na kadhalika. Na hiyo itaboresha maisha huku chini. Kwa hivyo kuna mengi ambayo imependekezwa na BBI ambaye Madhumuni yake ni kuboresha hali ya maisha katika taifa letu, na sio tu ati ipitishwe ili ati constituencies ziongezwe. Ndio kuna eneo za bunge zingine ambazo zitaongezwa, na zikiongezwa hiyo vile vile itasaidia wananchi kwa upande ya kupeleka mambo yao kwa serikali na vile vile kwa upande ya maendeleo ambayo itafanyika katika hizo ni constituencies mapya. Na hiyo vile vile Wakenya wana haki ya kusema ndio au la. Sisi hatusemi ya kwamba BBI ije wananchi watapitisha. Labda pengine wananchi wataweza kusema la, na wakisema la, sisi tutakubali. Hii ndio demokrasia. Kwa hivyo sioni sababu gani wengine wapoteze wakati wetu katika mahakama ati hatutaki referendum. Wangesema sisi hatupendi mapendekezo ambayo yuko ndani ya hiyo BBI, tutayapinga. Na waende kwa wananchi waseme yao, tuseme yetu, wananchi wakubali au wakatae. Hiyo ndio demokrasia.
Ndani hayo ni masuala ya BBI. Nawe kama pia vile vile unaweza ukachangia kwenye mtandao wa Twitter, hashtag ni Jambo Kenya kwenye Twitter, ukurasa wa Radio Citizen, maoni yako kuhusiana na hayo ya BBI. Ningependa tu tuweze kugeuzia na kuangazia siasa za 2022. Kwa muda sana Wakenya wamekuwa wakingoja, wanauliza baba anajitosa uwanjani 2022, atawania urais 2022. Katika siku za hivi karibuni mazungumzo yako ulipokuwa Mombasa ukasema ikiwa nitakuwa rais nitafanya haya, lakini kitu cha kwanza watu wanajiuliza, haujasema wazi kwamba utawania urais 2022, bado uko uwanjani?
Ndio, na mimi nimesema mara mingi zaidi ati mimi siongei mpaka baada ya BBI ndio mimi nitatoa maoni yangu juu ya mambo ya 2022. Mimi nimeshakuwa candidate, nimeshinda uchaguzi mara mingi, Wakenya wengine wanajua ukweli, lakini nimezidi kufanya kazi hata ikiwa kama mimi siko ndani ya serikali. Mimi wanake mimi nasema Kenya ni muhimu zaidi kushinda sisi wote au mahitaji wetu. Kwa hivyo siku ile ikifika na mimi nataka kusimama, hakuna mtu anaweza kunizuia mimi kusimama. Hiyo ni haki yangu ya kidemokrasia. Lakini nimeambia Wakenya mambo bado. Kwanza wacha tuangalie mambo haya. Na mimi sisimami ati nina shauku ya kwenda kule kuwa kama rais. Hapana. Ikiwa kama mimi nasimama, nitasimama kama mtumishi wa Kenya. Na mimi naenda pale kufanyia Wakenya kazi. Kazi ya kuboresha utawala katika taifa letu. Manake mimi mwenyewe najua ya kwamba kuna mambo mengi ambayo ni mabaya katika taifa letu. Nimekaa kwa serikali na nimekaa kwa upinzani. Na mimi najua yale ambayo yanaweza kufanyika katika nchi yetu ambayo haifanyiki wakati huu. Na nina hakika wale ambao wako uwanjani wakati huu hawana suluhu. Wanatema sema tu maneno mengi domokaya, lakini hawana nia ya kubadilisha hali ya maisha ya Wakenya. Lakini mimi najua ya kwamba naweza ikiwa kama mimi naweza kuchaguliwa. Lakini hata kama mimi sijachaguliwa, nikiwa mimi nimebaki kama Mkenya, nitazidi kutoa ushauri kwa Wakenya na wale ambao watakuwa katika serikali. Kwa hivyo mimi naambia Wakenya, mambo bado. Wacha tuendelee na mambo ya BBI mpaka mwisho.
Mambo bado, lakini unaposema kwamba mambo bado, upande wa pili kuna mazungumzo kwamba ODM tayari wameanza kuketi mezani na Jubilee kuunda muungano wa 2022. Itakuwaje tuseme kwamba mambo bado na tayari miungano imeanza kuundwa, mheshimiwa?
Yale ni mazoezi. Na vile unavyojua ODM ni wachezaji, ana wachezaji, na Jubilee vile vile kuna wachezaji. Huwezi kuwaweka tu pale kwa kiwanja ati kaeni mpaka firimbi itapigwa, mpaka waanze kufanya uzoefu, Wajue tutaenda namna gani. Ikiwa kama tutaenda kama ODM tutaendaje? Ikiwa kama tutaenda na muungano itakuwaje? Sasa ndio wanaangalia. Uliona kwa mfano jana, uliona timu ya England ikicheza pale, uliona wachezaji kutoka Man U, uliona Kane kutoka Tottenham, uliona Saka kutoka Arsenal. Wale wachezaji walitoka kwa matimu tofauti tofauti ya Uingereza na ikawa sasa ni timu ya Uingereza. Kwa hivyo sasa tuna wachezaji katika Jubilee, wachezaji katika ODM, tuko na wachezaji huko Wiper, wengine wako ANC, wengine wako Ford Kenya. Tutaangalia ile timu ambayo tutaweka pamoja. Ninasema mambo bado.
Mambo bado. Umesema kwamba wachezaji wanafanya mazoezi, wanajipima nguvu, lakini upande mwingine kuna upande wa ANC, umetaja Wiper, umetaja ANC, umetaja Ford Kenya, na huo ulikuwa muungano wa NASA. Itakuwaje mwanze mazungumzo kama wana ODM na Jubilee ili hali bado mlikuwa kwenye nyumba ambayo inajulikana kama NASA? Ina maana kwamba NASA upande wa pili haipo?
NASA haikuwa chama. Chama unajua iko Wiper, iko ANC, iko ODM, iko Jubilee na kadhalika. Na hizi vyama vinaweza kufanya mseto ambaye inaweza kuwa na jina tofauti. Tulikuwa na ile ilikuwa tunaita CORD, ingine tukaita NASA, lakini hiyo ni muungano tu ambayo tunafanya, unaenda kwa uchaguzi ili muweze kushindana na mshinde kwa mfano kiti ya urais, na mkishinda mnagawa serikali, alafu mnaendesha serikali mpaka kipindi hicho kipite. Ikiwa kama haijawezekana, nyinyi mnakuwa kwa upinzani, lakini sasa mnakaa pale kwa upinzani kama vyama tofauti tofauti. Yale muungano yenu tu ni kuweka uongozi ndani ya bunge peke yake, lakini nje ya bunge nyinyi mko vyama tofauti. Wakati huu ANC wako na mpango yao wanafanya, Wiper wanafanya mpango yao wanajitayarisha, ODM inafanya mpango yake ya kujitayarisha. Kwa hivyo kipindi ya NASA inaishia hii mpango ya ni kipindi ya bunge ambayo inaendelea sasa. Ikikwisha hapa hii NASA imekwisha. NASA haikuwa chama. Ikitokea kama tunataka kuunda tena ili turudie, tunaenda tena tunaketi chini tunafanya nini, mpango mpya. Sasa tutaendelea. Sisi tunazungumza, tuko na vyama hizo zote, hakuna uadui baina yetu. Kuna wengine wamesema oh, ODM imekataa kugawanya pesa kwa wenzake, inaonekana ODM ina ulafi. Hakuna kitu kama hiyo.
Sema ODM is a bully.
Sisi hatuwezi kunyima wenzetu haki yao kulingana na ile agano ambayo tuliyaweka. Sisi ni watu wangwana kama ya ODM, na tayari tumewaketi chini na wao, kumekuwa na mazungumzo na bado tuko tayari kufanya mazungumzo zingine ili waone yale yanafanyika. Manake tuliungana kwa upande ya kupigania urais, tukakawa na uchaguzi wa mwezi wa 8 Agosti 17. Baada ya haya tukakata rufaa kwa mahakama kuu. Mahakama kuu ikafutilia mbali hiyo uchaguzi wa Agosti 8, ikasema irudiwe tena. Ingine ikafanyika sasa mwezi wa Oktoba tarehe 26. Hiyo sisi tulisusia kwa sababu ambayo sisi tulitoa Tume ya uchaguzi ilikataa kuleta marekebisho. Kwa hivyo tuliona kama tutakuwa na marudio ya ile ya Agosti. Sasa shirika ya ile ya vyama inaitwa Registrar of Political Parties na mkuu wa sheria imekataa kutambua ile matokeo kura tulipata katika uchaguzi wa Agosti 8, ati hiyo ilifutiliwa mbali na mahakama, na hii ingine hatukushiriki. Kwa hivyo hakuna hata peni moja ambayo ODM imepata kutoka kwa serikali kwa uchaguzi ya urais. Kwa hivyo hakuna kitu ya kugawanya. Ile pesa ambayo ODM imekuwa ikipata ni pesa tu ya idadi ya wabunge ambayo ODM yako nayo. Kila chama ako na mbunge wake, wabunge wake, na kuna sheria ya kugawanya hiyo pesa ambayo imewekwa na serikali. Kwa hivyo hakuna pesa ya muungano ya NASA ambaye ODM imepata nimekakataa kugawanya na wenzake. Hiyo ni porojo. Ile pesa ambayo ODM inapata kidogo ni ile ambayo inaenda kwa ODM kwa sababu ya wabunge ambayo ODM yuko naye. Na hata Wiper ako namna hiyo, Jubilee iko namna hiyo. Wale wengine hawapati kwa sababu hawana idadi ya wabunge ya kuwezesha wao kupata pesa hiyo ya Political Parties Fund.
Swala nzima la NASA pia linaibuka kwamba umesema kwamba mliungana mkazungumza, mlikuwa na ajenda, hamkaenda mawindoni, hamkupata. Ulipokuwa katika Ukambani huko ukasema wewe na ndugu yako Kalonzo hamjakosana, ikibidi tena mketi mezani mzungumze kwa minajili ya 2022 uko tayari. Lakini ndugu Kalonzo naye akasema kama ni kumuunga mkono mimi sipo. Wenzako katika NASA, muungano wa NASA, wanaona kama kwamba walikuunga mkono katika uchaguzi uliopita, na wanasema kama itabidi kwamba muweze keti pamoja tena mzungumze, ni wewe uunge mmoja wao mkono.
Sawa, mimi sijakataa kuunga mtu, maana hatujazungumza kuunga mtu mwingine mkono. Mimi nilisema tuangalie wale ambao wako, tupime kwa mizani nani ana uwezo ya kushinda uchaguzi. Na mimi nina hakika kama mwingine anaweza, tutaunga mkono. Sisemi lazima iwe Raila. Ikiwa kama Raila anataka kusimama, Raila ako na haki ya kusimama, lakini hajatangaza kwamba anataka kusimama. Amesema tu ako tayari kufanya kazi na wengine. Na kitu muhimu zaidi ni kama kuna mseto, hiyo mseto iwe na nguvu ya kuwezesha hiyo mseto kushinda uchaguzi. Sio tu ati sasa ni zamu zetu. Inaweza kuwa ni zamu zako na wewe uende pale na mwishowe huwezi kupata kura zile ambayo zinatakikana. Kwa hivyo mseto ufanyika, watu waketi chini, alafu wanajipima, wanaweka kwa mizani nani ambaye anaweza kuwezesha sisi kuvuka huyu mto tuende ng'ambo ile ingine. Hiyo ndio maneno ambayo iko hapa. Si ya kwamba kuna ulafi upande hii ati mpaka mtu fulani awe pale. Tulienda mawindoni msitu kuwinda, lakini hatukuweza kuua mnyama huko, tukarudi mkono mtupu. Sasa hakuna nyama ya kugawanya. Unasema tugawanye, tunagawanya nini? Kitu gani ambaye ODM imepata faida gani ambayo inaweza kusema sasa nyinyi tayari mmeshakuwa, sasa tuliunga nyinyi mkono, sasa mara hii ungeni sisi mkono. Na sisi zote tulikurudi mkono mtupu, hatukupata chochote. Si tukisema turudi tena tuende tena. Hiyo ndio maneno ambayo ni manake faida gani ambaye ODM imepata kulingana na hiyo uchaguzi ambayo iliyopita? Hakuna kitu ODM imepata. ODM iko ile ODM tu vile ilikuwa fukara kama wale wengine, Hakuna utajiri ambayo ODM ako naye. Hakuna. Kwa hivyo tutaketi chini, tutaongea na tutaongea kama watu ambayo walienda kuwinda pamoja. Tunajua mnyama alitoroka na ameingia pande lingine. Sasa tunaenda tunarudi kama tuna uzoefu ya kutosha ya kwenda kuua hiyo mnyama.
Lakini baba alisema na risasi moja, ili risasi bado lipo ama ilitumika kupiga mnyama lakini haikulenga?
Mimi sikusema niko na risasi moja. Nyinyi nyinyi mlikuwa nasema ati baba yako na risasi moja tu.
Ni sisi waandishi wa habari.
Mimi sijasema zile risasi moja. Mimi niko na magazini.
Haya, swala nzima umesema bado kuna magazine, risasi si moja. Kuna swala nzima tunapozungumzia swala hili, wengi wanasema, na hata Deputy President pia umemsikia akisema, mimi nilisaidia ndugu yangu Raila akapakua mpaka Prime Minister, haezi niunga mkono kwa vyovyote vile. Ikiwa leo Deputy President atabisha, wewe unaweza kufanya naye kazi 2022?
Ya, kwanza kusema ati alinisaidia mimi, ati yeye alisaidia Nyayo, alisaidia Uhuru, amesaidia mimi. Yaani, yeye ni nani ambaye anasaidia watu? Tulipokuwa na kwenda hiyo uchaguzi wa 2007, tulifanya mchujo. Tulifanya mchujo kule Kasarani. Mimi nikashinda, Mudavadi akawa namba 2 na yeye akawa namba 3. Sasa tukaenda pamoja kuwinda. Na tulipoua mnyama sasa, kwa sababu Musalia alikuwa namba 2, tukaweka yeye naibu wa waziri mkuu. Yalijua yale yalifanyika. Ile mnyama tuliua, lakini nyang'au ikatoka pande lingine ikashika mkono pande ile. Baadaye wakachukua paja, wakachukua kifua, wakachukua mkono, wakachukua vitu vingi zaidi. Lakini yale walituachia sisi tukagawanya, na yeye mwenyewe nikampatia yeye pande kubwa zaidi, waziri wa kilimo, ambaye ndiye ilikuwa ni portfolio kubwa zaidi katika pande yetu ya hiyo serikali ya mseto. Maanake hiyo wizara ya kilimo ilikuwa na parastatals 42. Kwa hivyo sio ati yeye alinisaidia, alijisaidia yeye mwenyewe, alitafuta na tukafuta. Sisi tulikuwa na wenda pamoja, sio eti yeye ndiye alikuwa anasaidia mimi. Na Musalia je? Nasema Musalia alinisaidia. Balala alikuwa na sisi huko. Joe Nyagah tulikuwa naye. Tulikuwa yani kila mahali tulikuwa na watu. Kwa hivyo ilikuwa ni mseto tulikuwa tunafanya pande ile katika chama chetu cha ODM. Yeye mwenyewe akapata pande yake, hakunisaidia, hakunipatia mimi fedha, kifedha hakunisaidia, alijisaidia mwenyewe. Tulikuwa tunaenda pale kama team na kila mmoja alikuwa anacheza. Hawezi kusema ati alicheza vizuri kushinda Musalia pande lingine au Balala upande lingine, wakina Joho ambaye tulikuwa nao, tulikuwa na watu kwa upande ya kaskazini magharibi, akina Farah Maalim na kadhalika. Upande nyingine tumekuwa na nini na watu hata upande ya mlima Kenya. Sio tu hata bonde la Ufa tulikuwa na watu wengine kwa upande ya Masaini, upande ya Turkana huko, upande ya Samburu, kila mahali tulikuwa na watu wetu. Upande ya Kisii tulikuwa na watu wetu, kule upande wa Jaluo, upande ile ya Western, pande zote za Kenya tulikuwa na watu. Si kwa hivyo mtu hawezi kusema ati mimi ni yeye ndiye nilileta ushindi. Yeye alikuwa tu ni mmoja ya wachezaji katika hiyo timu yetu ya ODM.
Unaweza ukafanya naye kazi tena?
Manake kwa siasa mara nyingi nasikia wanasiasa wakisema hamna uadui wa kudumu.
Yeye mwenyewe amejitokeza naenda kwa hivyo yeye ana haki kama Mkenya mwingine, Wakenya wengine kufanya vile anavyotaka. Yeah.
Swala lingine ambalo ningependa kujua, umejitokeza mwishoni mwa juma ukazungumzia swala nzima la ufisadi, na hili limeleta cheche sana. Ukasema kwamba wewe kitu cha kwanza ukipata mamlaka, wafisadi ndani. Hii ni ajenda yako ya 2022?
Sijasema ni ajenda yangu ya 2022. Yale mimi nimesema ati uporaji ya mali ya umma katika taifa letu imepita kiasi. Ndio inaathiri maendeleo katika taifa letu. Tumefika kiwango ambayo watu wanaogopa kuongea juu ya uporaji wa mali. Tangu mimi niongee kule Mombasa, nimepata simu mingi zaidi, hata zile nini messages ya social media. Hata Raila mpaka jihadhari, ajihadhari sana. Hiyo mazungumzo ni hatari kwake, manake Wakenya wengi ni wafisadi na yeye hawezi kupata kuungwa mkono. Wale watu wa sasa wameogopa ati jamaa atatuweka sisi ndani akikuwa huko ndani. Kwa hivyo mwambie Raila aende polepole, asiongee juu ya mambo ya ufisadi tafadhali, tafadhali. Nimesikia mambo mengi zaidi, tukasema hiyo sio Kenya mimi nataka. Kama wameamua waendelee na mambo yaendelee namna hii, basi wache mimi nibaki nyumbani. Wache mimi nibaki tu, hakuna haja. Manake Kenya haiwezi kuendelea mbele ikiwa wizi na hujuma ya mali ya umma itaendelea kiasi hii. Yaani kuna ufisadi iko na jina mingi na hali mingi. Kuna ile ingine inaitwa embezzlement kwa kimombo. Kuna ile ingine ambayo inaitwa extortion. Kuna ile ingine ambayo inaitwa bribery. Eh? Kuna ile ingine ambayo inaitwa fraud na kadhalika na kadhalika. Lakini yote ni hujuma ya mali ya umma. Eh? Wakati mwingine wa Kenya ilipokuwa inaanza, manake hakuna hiyo fisadi ni kitu ya ulimwengu mzima. Ina kitu tofauti ni hatua ambayo inachukuliwa dhidi ya wale wamepatikana kama wanahujumu mali ya umma. What action is taken against the culprits is the difference. Ndio sababu katika nchi nyingine iko katika hali ya chini, ambaye kwa mfano mtu anapeana commission au rupurupu ya 5%, 5% mpaka 10%, hiyo inakuwa possible. Lakini ikizidi inakuwa 50%, saa ingine inafika hata 100% kama Kenya. Sasa maendeleo hakuna, nchi inazidi kuathirika. Zamani walikuwa nasema Kenya hii walianza kuanza, ilikuwa inaitwa toa kitu kidogo, toa kitu kidogo TKK. Ikaendelea ikapanda juu ikaitwa sasa toa kitu kikubwa, bado ni TKK. Mwisho akasema toa kila kitu TKK. Kwa hivyo yani hiyo ni tumefika katika kiwango hiyo, toa kila kitu. Eh? Sasa wewe unabaki na nini? Eh? Sasa hiyo inafanya kwa taifa letu. Ndio unaona kwa mfano upande wale ambao wamepewa jukumu ya kusanya ushuru kwa watu wengine wako katika ile wizara ya customs. Wengine wako katika inaitwa income tax. Wengine ni wa VAT.
Wana kazi ya kuchukua kwa wananchi na kuweka kwa hazina ya serikali. Mingi yake wanapora. Hao ndio naona vijana wananunua manyumba kubwa kubwa katika mji. Hawa ndio wako na magari ya kisasa, model ambayo imetoka ng'ambo. Hao ndio kule nyumbani wamejenga nyumba kubwa kubwa. Katika soko ya nyumbani huko wamejenga magorofa sijui 10, na pesa yake inajulikana. Unakuta mama mwingine amenunua manyumba ma flats 20, na yeye ni mtu ambaye anafanya tu kazi ya umma. Upande mwingine ni wale ambao wanafanya kazi ya ununuzi, procurement officers. Kama hii glass inatakana kununuliwa kwa shilingi 500, wananunua kwa 5,000. Na hiyo pesa yote inaenda kwa mfuko ya mtu ya binafsi. Sasa unaona aliingia pale kama mbamba kama shindani. Baada ya miaka 2 amefura kama kupe ambayo imeshafyonza damu ya ng'ombe, sasa imefura namna hii. Hiyo ukupe iko hapa. Yale yote pesa ambayo inatakana iwe katika hazina ya umma itumike kwa upande wa maendeleo, inaenda kwa mfuko ya watu binafsi. Okay? Wengine wamepora zaidi. Naona hizi miradi ya serikali, mtu anakuja anawaambia wewe, oh, tungejenga SGR, usi tumejenga barabara hii, si tumeleta stima, sijui manyumba ngapi ambayo tumefunga stima huko, tumeleta maji na kadhalika. Ujiulize kwa gharama gani? Utakuta kama hiyo stima ingegharimu shilingi 10,000, lakini wameleta na shilingi 100,000, ambayo wameleka 90,000 imeenda kwa mfuko yao, 10,000 wameweka hapa. Hiyo barabara nasema amejenga imechukua gharimu pesa ngapi? Hiyo bwawa ya maji unasema umejenga imegharimu pesa ngapi? Unaona kwa mfano Arror na Kimwarer ingekuwa inagharimu shilingi bilioni 45, lakini wameenda wamechukua shilingi bilioni 63. Hiyo ni bilioni ngapi juu yake? Hiyo ni 17, 18 bilioni ambaye wameweka juu yake. Hizo ni miradi mbili tu. Ndio unaona mwingine anasema ati pesa hizo zote ni bilioni 7 peke yake ndio imepotea. Bilioni 7 iweze kusema ni peke yake. Bilioni 7, bilioni 1 ni milioni mara 1,000 ndio inakuwa bilioni 1. Na kama imefika mara 7, mtu anasema hiyo ni pesa kidogo sana. Maanake wamepora hizo miaka zote ambayo nasema wameleta maendeleo, wamepora serikali, na hiyo pesa wameficha, ndio wanaletanga kidogo kidogo hapo ndani. Ndio naona anakuja niaite mimi nije nifanye harambee kwa kikundi ya kina mama, analeta hapo milioni 10. Nataka kufanya harambee kwa vikundi vya vijana, analeta pale milioni 10. Na kanisa ameingia, ameleta milioni 5 hapa, milioni 5 pande lingine hapa na pale. Ameenda kwa shule, amebeba basi, anapeleka kwa basi kwa shule hiyo, amepeleka basi. Kasisi moja au bishop anaapishwa, ameletea gari, amenunua Subaru, ameleta Toyota, ameweka huko. Na hii ni mtu mmoja, mshahara yake inajulikana, mabiashara yake inajulikana. Hii pesa inatoka wapi? Hata Noshad Merali hawezi kufanya hiyo, ambaye amekufa juzi huyu.
Hata Safaricom hawezi kufanya hiyo namna hiyo. Hata biashara aina gani ambayo uko naye? Hakuna. Hiyo ni pesa ya umma ambaye wamehujumu, wameiba. Narudi naye na inasemekana hata huyu mtu anapenda maendeleo, mtu anapenda kanisa. Raila hataki watu wa makanisa wasaidiwe. Sasa hiyo ni taifa gani? Taifa kama hiyo sitaki kukaa na hata kuongoza. Tafadhali mimi nibaki nyumbani. Mimi nasema ati Kenya iko na nafasi. Kenya inaweza kuendelea. Kenya haitakikani icheze katika ligi pale tunachezea. Takika Kenya iende kwa ligi za nchi ambazo zimeendelea. Lakini hatuwezi kufanya haya ikiwa kama sisi tutaendelea yale yale, mambo itakuwa ni yale yale.
Wakati ulizungumzia swala nzima la ufisadi, tulimwona Deputy President naye akajitokeza akajibu. Wengi wakauliza, unapozungumzia ufisadi kwamba wanatoa pesa makanisani wanaenda, ni dipi unamtaja kama mfisadi?
Sijataja mtu. They say the guilty are afraid. I didn't mention anybody's name. I didn't mention anybody's name. Lakini naona jamaa anajitokeza tu peke yake. Ati alikuwa anaongea juu yangu. Mimi sikutaja jina yake. Amejitambua yeye mwenyewe. Ati yeye ndiye anafanya mambo kama haya. Hiyo ni tabia yake. Uliza yeye hiyo pesa ametoa wapi? Ametoa wapi? Hiyo hazina iko wapi ambaye pesa haikwishi? Ni hapa na pale. Sasa tunasema ati Wakenya wanakuja wananunuliwa na pesa yao. Mtu amechukua pesa yenu, ameficha, sasa narudi kutumia kununua nyinyi. Anakuwa kama yule mtu anataka kuchinja kuku, na kuku hawezi kukimbia kufuata kuku. Sasa anachukua mahindi, alafu anaita kuku, kut, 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 kut. Alafu unarusha mahindi, unarusha mahindi mpaka karibu mguu yako hapa. Anakula, nafikiri, je, jamaa leo amenikumbuka. Ni mkarimu sana. Anakuja, najui wewe huna haja ya kumlisha. Kazi yako ni kitoweo. Akifika karibu na mali amenaswa. Kwe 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 kwe. Sasa hiyo maji inachemka na kisu ndio iko tayari, ananolewa, weka kwa maji, kitoweo. Ndio sasa Wakenya wanangoja jamaa wanakuja na pesa kuwapatia, lakini haja yake ni nini? Ni kura yako, ili aingie kule pale azidi kupora. Sasa unabambiwa ati sisi tunataka kusaidia mahasla, sisi tunataka mama mboga, tunataka hii ni kutoka chini kwenda juu, bottoms up. Anza na kuku mashinani, mama mboga, ile mkokoteni, ile wilbaro, ndio tupande tuelekee juu. Wamekuwa kwa serikali kwa sasa miaka 8, mbona hawakuongea juu ya yale maneno? Mbona hii haikuwa hata ni katika manifesto ya Jubilee? Kama hiyo ndio ilikuwa ni sera yao. Walianza kama mseto, wamefanya miaka 5 ambayo wanafanya haya, na miradi ambayo wametengeneza inajulikana. Uliza hao gharama ya hizo miradi ni pesa ngapi? Hizo miradi zote zilikuwa overpriced. Bei yao ilipigwa marudufu mara 5, hata wengine mara 10. Na hizo ni pesa ambayo zimeporwa, ambayo sasa zinatumiwa wakati huu, inarushwa hapo na pale. Na haya ndio sababu Kenya iko pale tuko hapa. Wamekopesha pesa kutoka hazina tofauti tofauti, ile ya Benki Kuu ya Ulimwengu, ile ingine kutoka kwa Uchina na kadhalika. Mkenya amekuja amekuwa maskini, ametwika mzigo mzito ambaye punda sasa hawezi kutembea.
Na jamaa ambaye umewatwika mzigo, ile pesa ambayo wanalipa, wengine wanabeba hiyo pesa wameweka mali ingine, wanarudi naye tu kuja kwa wakati mwingine kidogo, kutoa kidogo kidogo, toa kidogo kidogo. Hii ndio Kenya wa sasa.
Tunapozungumzia swala nzima, Wakenya wengi nikiangalia kwenye mtandao niliposema kwamba atakuwa na mazungumzo, wengi wanahisi kwamba Baba Raila Odinga alikuwa mtetezi wetu, lakini tangu handshake tumewachwa. Wanasema ushuru ndio huo, gharama ya vyakula ndio hiyo, kwamba siku hizi baba hatetei Mkenya.
Mimi nimezidi kutetea Wakenya. Mimi nimekuwa nikitetea haki ya watu wetu wakati wote. Nimekuwa nimekizungumza kila mahali, kila mara kwa mara. Wakati mwingine siku hizi mimi nawashauri serikali, niwaambia hapo mmefanya makosa, hapa mmefanya makosa. Watu walikuwa wanazoea mimi nilikuwa naongea hapa na pale. Mara mingi sasa mimi naambia wabunge wangu, semeni hii, fanyeni hii na hii na hii pale. Yaani wanasema ati kuna njia mingi na namna mingi ya kuua paka. Paka ikiwa kama ameharibika, amekuwa kama paka mwitu, anakula vifaranga, inaweza kuuliwa. Unaweza kuchukua hiyo paka ukaweka, inachukua kisu weka kwa shingo, au ikachukua paka uweke kamba kwa shingo yake, ukabeba ukaweka kwa mti huko, ukainyonga. Au unaweza kuchukua paka ukaweka ndani ya gunia, uweke jiwe ndani ya hiyo gunia, peleka kwa mto, na alafu ukazamisha pale. Sasa bado ni umeua paka. Kwa sababu mimi niko hapa, hakuna kitu ambayo imebadilika kwangu. Mimi bado niko mtetezi ya haki ya Wakenya, vile nimekuwa nikifanya kila mara kwa mara.
Natumai wamesikia, manake hilo lilikuwa swali kubwa. Namalizia manake najua kuna wenzangu pia vile vile wangependa kuzungumza nawe. Narudi kwenye chama chako cha ODM, na kwa hivi sasa nikizungumza na katibu mkuu wa chama alisema kwamba chama cha ODM kinaendelea na recruitment kwa usajili wanachama wa chama, lakini kumekuwa na madai na sijui kama ni dhana kwamba ndani ya ODM huwa kuna mapendeleo, watu hununua certificate. Tumeanza kujiandaa kwa 2022 na wanachama wengi wa ODM wanasikiza, wengine wangependa kuwania. Ni hakikisho lipi unawapatia kwamba ndani ya chama cha ODM demokrasia itadumu?
Kwanza, ni kweli ya kwamba ODM inasajilisha wanachama. Tumekuwa tukiweka gharama ya wanachama hiyo shilingi 100 kwa kila mtu ambaye anataka kuingia mpya. Lakini wakati huu tumetambua kwamba kuna ugumu ya uchumi kwa sababu ya hii janga la corona. Watu wengi wameathirika. Ni sababu sasa tumesema kwa muhula huu tumetoa hiyo gharama. Sasa tunasema mtu akija anaulizwa tu ilionekana yeye anaweza anaelewa sera na maadili ya chama chetu cha ODM. Kisha onekana yeye anaweza, basi yeye kuna fomu anajaza, alafu yeye anaweza kuingia katika chama chetu cha ODM. Na hiyo inafanyika katika upande zote za taifa. Pili, unajua ODM peke yake imekuwa chama ambayo inafanya mchujo pale ambaye wanachama wanashiriki kuteua. Hakuna chama kingine ambayo inafanya haya. Mingi ya vyama unaongea juu ya demokrasia, hawana demokrasia. Yani wengi wa vyama vyote wanapewa tu certificate direct bila kufanyiwa mchujo. Lakini baada ya uchaguzi uliopita tuliweka tume ya kufanya utafiti ili julikane ni kitu gani ilienda mbaya. Hiyo tume iliongozwa na Bi Catherine Mumma.
Nikazuru pembe zote za taifa letu kuongea na wananchi, wanachama wetu na viongozi. Ikagundua mambo mengi zaidi yale ambayo zilienda mbaya, na ikafanya chama ipoteze viti vingine ambayo ingeshinda. Sasa hii ripoti ya MUMA iko na tutaziangalia. Kwa mfano mchujo tutafanya, kuna eneo zingine tunaweza kufanya mchujo ya watu, lakini kwanza tutajaribu kupendekeza uelewano. Wale ambao wanawania tunataka tuwaweke pamoja, wazungumze na wakubaliane, wawachie mtu mmoja. Pili, tutasema ati ikiwa kama lazima mchujo ifanyike, ifanyike namna gani? Kuna eneo zingine tutatumia delegates ili tusiweke watu wote. Kuna eneo zingine tutaweza kuweka watu wote. Alafu kuna eneo zingine ambayo chama inaweza kuteua baada ya kufanya utafiti ambayo inaitwa opinion poll, ikifanyika na shirika ambayo inajua kufanya hiyo kitaalamu, na ikajulikana ati fulani ndio ako juu kushinda fulani na kushinda hao wote, but huyu jamaa anapewa tikiti direct na chama. Kwa hiyo mimi ningependa kushauri wa chama wetu na wafuasi wetu ambao wanataka kuwania wajitayarishe, lakini wawe na roho na moyo ya chama. Ati sio lazima iwe ni wewe. Kama sio wewe leo, itakuwa wengine. Tumeona wakati ile iliyopita kuna wale ambao wanakuja dakika mwisho, hajakuwa mwanachama, anaingia kwa chama. Wakati hiyo sasa ameanza mambo ya harambee, anaingia pande ile katika kanisa pale, ametoa pesa, ameenda katika wakati ya matanga, ameenda kule, ametoa pesa kusaidia huko. Katika shule ameenda amenunua mabati, katika zahanati ameenda kusaidia kujenzi. Anaanza sasa kupinga mbunge wakati huo, na vijana vile vile amechukua vijana na vijana wamepewa pesa. Wakati ya mchujo wanakuja na kuleta, wanaleta fujo, watu wanaanza kupigana. Na mara nyingine sisi tumekuwa tunafanya hii mchujo ati tunachapisha ile ballot papers, alafu tunaleta ile masanduku ya kupiga kura, alafu mpaka kuwe inaitwa presiding officer, returning officer. Yani kama sisi tunafanya uchaguzi ya kitaifa, national elections, kama chama, na chama haina hiyo pesa, IEBC inatumia mabilioni kufanya hiyo, na wanataka ifanyike hii mchujo katika kila polling station. Hiyo ni kitu ambayo chama haiwezi kufanyika, chama haina uwezo hiyo. Kwa hivyo ndio sababu yale ambayo tutafanya itakuwa kulingana na uwezo wetu kama chama.
Limeeleweka kabisa kwa wale wanachama wa ODM walikuwa wameuliza. Na malizia tu, nilikuwa naangalia simu, umeona kuna baadhi ya maswali nilikuwa nauliza. Kuna mmoja alisema kwamba ama baba anangoja Rais Uhuru Kenyatta muendorse. Kuna
Sijasema na hata Uhuru hajasema ata endorse mtu. Mimi sitaki niwe endorsed na Uhuru au na mtu yeyote. Uhuru unajua tumeshindana naye. Sio hata ni endorse namna gani? Yeye tumekuwa naye, tumefanya na yeye, tumeongea mambo mengi kirefu. Amenieleza mimi shida ambayo amepata katika kipindi ile ya kwanza, vile yeye alijaribu awezavyo, lakini alikuwa na shida. Akaanza akasema anataka kuleta mabadiliko ili aweze kutimiza ile ahadi ambaye alipatia Wakenya, kisha aende nyumbani. Na hiyo ni sawa, mimi naheshimu haya.
Lakini mimi sijasema mimi nataka endorsement, sitaki endorsement ya Uhuru, eh? Ile mimi nitataka ni kura yake, eh? Peke yake. Nikiwa kama mimi nitasimama, nikiwa mimi nitataka kusimama, nitaomba kura yake.
Na utamuomba hiyo kura. Yes. Niseme ni asante sana, tunashukuru zaidi kwa kuweza kuzungumza na Wakenya kupitia Radio Citizen, chemichemi ya ukweli. Kwa hakika maswali yetu yote umeweza kujibu, natumai kwamba tamalizia hapo ndio wenzangu waweze kuzungumza nawe. Nasema ni asante sana.
Shukran, asante sana sana.
Asante sana msikilizaji na Wakenya kwa jumla. Hii ni Radio Citizen, chemichemi ya ukweli. Ni wakati narejesha usukani kwa mwenzangu Melody Sinzore kwa niaba ya kikosi kizima kilicho.